We Mu. Ha? Wewe si ndio yule dada nilokutana nawe pale nikawa nakuuliza njia hutaki kunielekeza?
Ndiyo ni mimi, lakini unafanya nini hapa hivi nyumbani kwa mtu?
Mimi ndo natakiwa nikuulize unafanya nini hapa? Wewe huyu ni nani?
Nyinyi vipi? Mbona mimi?
Huyu ndo binti nilokuambia siku ile hataki kunielekeza njia, ananiuliza maswali.
Kwa nini mnafahamiana?
Ndiyo, tulishakutana mara moja.
We ni nani na unafanya nini hapa?
Mimi ndo nikuulize wewe ni nani na unafanya nini hapa? Maana hapa hivi ni nyumbani kwa mpenzi wangu, alafu na wewe ni nani, mbona yupo nyumbani kwako?
Mbona mimi sielewi? Kwa nini mnafahamiana?
Huyu ndo yule binti nilokuambia nimemkuta njiani nikamuuliza njia hakunionyesha na kumbe anapafahamu hapa. Unafanya nini hapa binti?
Alafu wewe dada, unajua hapa hivi ni kwa mpenzi wangu, mimi mwenyewe ndo nakushangaa unafanyaje hapa hivi?
Unasema nini wewe? Kwa mpenzi wako? Nashindwa kukuelewa kabisa yani. Siku ile nimekuuliza pale vizuri umeshindwa kuniambia, ukabaki uniuliza tu maswali. Leo nakuona hapo unafanya nini hapa?
Hey. Kwani ulikuwa unataka niwe nafanya nini? Mimi ndo nikuulize wewe unafanya nini hapa hivi?
Kwani utanifanyaje yani?
Hata kama siwezi kufanya kitu, wewe ungeweza kumwelekeza mtu kwa mpenzi wako kirahisi rahisi tu hivi?
Utanifanyaje na kuuliza mpenzi gani?
Sasa kwani unatakaje?
Hebu ondoka hapa binti haraka. Ondoka. Ndio.
Unataka kujua nitakufanyaje?
Ah, nini
We binti wewe.
Alafu wewe dada usinichezee.
Eva, Never, tulieni, tulieni. Tulieni kwanza, tulia kwanza.
Hebu ondoka hapa. Ondoka haraka
Wewe mbwa wewe
No, tulia kwanza.
nimesema.
Yaani upo ndani unaniangalia
Ondoka.
Tulia kwanza.
Ondoka nakwambia.
nagombana na wewe mara yako. Kila siku na kazi ya kusema unanipenda kwa
Hebu acha aondoke
No,
unaishi na mwanamke hapa hivi
hapa.
kila kitu nitakiweka sawa Eva.
nyumbani kwako.
Sikiliza.
Niache bana.
Sikiliza Eva.
Hebu ondoka.
Niache bana. Nakuchukia mwisho kwambia nakuchukia mimi.
Ondoka.
Eva, nisikilize kwanza.
Niache.
Hebu ondoka bana huko.
Eva. Eva, nisikilize.
Ondoka huko.
Eva.
Hebu na wewe njoo unieleze wewe nani.
Eva, nisikilize basi. Huyu mpenzi wangu mimi hapo tayari alipo tayari ashamaenda, ashajua kwamba nina mahusiano na wewe.
Hebu nyanyuka kwanza tuongee.
Eva.
Muache aende bana, nyanyuka tuongee.
Amina, yule mpenzi wangu mimi.
Mpenzi wako?
Ndiyo mpenzi wangu yule. Sasa hivi hapo alipo utakuwa tayari ashajua kwamba mimi nina mahusiano na wewe.
Una date na wanawake wa ovyo ovyo kama yule? Kimwanamke gani cha kudate nao hicho? Ndio unasema eti ni mpenzi wako? Mbona muda wote hujaniambia kuwa ni mpenzi wako, kwa una mpenzi na nilikuuliza?
Hiyo ni swala la muda, ila mimi nampenda kweli. Mimi nampenda.
Mimi nilimuuliza tu kistaarabu akashindwa hata kunielekeza. Lakini kumbe wewe ndo mpenzi wako na una date naye na alikuwa anapajua hata nyumbani hapa akashindwa kuniambia.
Sema lakini ushazingua tayari. Ushazingua hapo. Hapo alipo najua sasa hivi yani sijui nitamwambia nini hawezi kunielewa.
Unampenda sana eh?
Ndio mimi nampenda.
Basi kama anakupenda atakuja.
Fungua zako fahamu, penzi letu la kalamu, wino wake pane la damu. Eva, Eva, Eva nakupenda wewe. Eva, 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 Eva nakupenda wewe. Eva, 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 Eva.
Eva. Eva.
Hivi Chidi, unajua kama Mu anaishi na mwanamke mwingine nyumbani kwake?
Ah, bwana uongo bwana. Mimi mbona sijamzoea hivyo? Eh? Afu isitoshe anakupenda wewe. Umeona? Wewe shemeji yangu mimi namjua yule. Umeona? Hana mwanamke yoyote zaidi yako.
Haiwezekani, yani Chidi anaishi na mwanamke huyo, mimi mwanamke mimi hata simjui.
Sikiliza Eva, umeona? Yule pale yani, afu isitoshe ana mambo hayo. Umeona? Eva, mimi nakwambia amini hilo.
Hem, toka bana, mimi sitaki kusikia na kwamba hata ukimwona huyo Mu mwambie bana mimi sitaki kumuona na wala asinitafute tena.
Hapana Eva, usifikie huko shemeji yangu. Umeona? Na hapo kwenyewe nikitoka napitia moja kwa moja nyumbani ili mradi nikahakikishe. Si unajua tena mimi ndo mbea wa huu mtaa. Nitakupa majibu tu afu mwenyewe I like you.
Tena mwambie Mu mimi namchukia mshenzi yule, asinitafute na simjui tena kuanzia leo.
Eva. Eva. Ah, mashemeji wengine bwana. Ah. Eva. Ah, mambo mengine bwana. Sasa mimi nakuita mwenyewe unajifanya kama huna habari na mimi. Ah, utajua wenyewe bwana.
Bora nimekuona. Natoka huko kwako nimekusubiri sikuoni.
Haya shoga yangu, nipe ubuyu.
So unampata yule mua anayetembea na mdogo wako?
Namfahamu.
Anaishi na mwanamke sasa.
Ndugu. Au ngoja kwanza niende nikaliamshe.
Sio kwamba nimekwambia ndio uende ukamfuate. Mimi kwa nafikisha tu taarifa.
Sasa umekuja kuniambia udugu wako?
Mimi kwa tu nakwambia ndugu yangu, sijasema umfuate na sitaki mtu anitaje. Si unajua hivyo yani.
Ah, we nipishe bana, mimi niende nikamuone.
Basi usinitaje.
Na nitamwambia.
Poa vipi blaza? Kama kawa eh?
Nakujua wewe. Najua kuna jipya.
Ah, sawa hiyo ukiniwahi hapo ujue utakuwa una feli. Unajua eh? Vipi lakini?
Kama kawa.
Ah, oa blaza. Wewe acha ndugu yangu, nina ubuyu hapa.
Shakucha. Yaani kumeshachangamka mapema jua lote hili. Ubuyu au
Yaani shida yako blaza ndio hicho yani. Simekutana na Eva bwana. Umeona?
sasa unajua bado sijakuelewa. Wewe umekutana na Eva au kimemtokea Mua au Eva? Yaani kata bado ndio kunichanganya, hebu fafanua.
Umeona Eva? Eva kaenda kwa Mungu. Umeona? Alipofika kwa Mungu kakutana Mungu ana mchumba mwingine.
We.
Haki ya Mungu walai. Umeona?
Ikawaje hapo?
Najua blaza unapenda umbea, ngoja nikae vizuri.
Basi mwanangu, basi usinisimulie kama vile, basi usinipe.
Umeona? Umesikia sasa? Subiri, yaani ubuyu nakwambia sawa blaza. Ubuyu ni wa kweli. Umeona?
Basi ongea eh.
Umeona? Maana Eva kanilia sana. Umeona? Hataki hata mazoea naye tena.
Sasa Eva lini Eva kaanza kulilia wewe?
Kanambia nimfikishie ujumbe.
Ah.
Umeona? Bwana mwambie Mungu bwana mimi sitaki mazoea naye. Umeona? Shida nini? Anaambia nimeenda kwao, nimemkuta ana mwanamke. Mmoja kwanza nikashangaa.
Oh, wewe Chidi. Wewe Chidi ujue Mungu. Wewe story mpata.
Kaka, mimi nakwambia muda sio mrefu mguu. Kaka mimi nakaa na kitu hapa. Umeona? Mimi mpaka wananiita kipara kwamba akili sina. Umeona? Akili hapa katikati sina. Si unajua? Katikati ya ubongo sina akili. Umeona?
Kwa hiyo nataka kuniambia Mungu amekutwa na mwanamke nyumbani kwake.
Sahihi.
Eva ndo amefumania.
Sahihi. Umeona? Hapo kwenyewe Eva kaondoka winja winja. Umeona? Yaani mimi mwenyewe nimefanya kumwambia vipi basi hamna. Yaani hapo kwenyewe nilikuwa naenda kwa Mungu ili bali nikathibitishe. Umeona? Lakini blaza kabla sijafika huko nikaamua nikufikishie blaza. Ingawa unanipinga lakini mimi ndo cha wako. Umeona? Sahihi hicho kitu ninachokwambia.
Sasa mwanangu wewe, Mange Kimambi, Mwijaku, sijui akina Baba Levo, wote mwanangu wewe mwanangu hichi kipara. Au mwanangu wote umewapita.
Shida sio hiyo.
Babangu wewe ni mbea.
Hamna blaza. Yaani shida yako ndio hiyo.
Kwa watu wamegombana muda huu unataka kuniambia.
Yaani hamna shida yako ndio hilo. Yaani shida yako ndio hapo tu. Ukija kuambia ukweli unaanza kuonekana mtu kama sijui amekosa kazi ya kufanya.
Sema ngoja, sio kesi. Sio kesi. Wewe tulia hapa, mimi naenda kwa Mungu.
Hapo ukienda kaka nitaonekana mimi mbea.
Kwani kazi yako ni si umbea?
Unaona sasa?
Nenda wewe ili tukajua ukweli.
Yaani wewe hapo.
Yaani nenda wewe cha umbea, kipara, uende.
Umeona sasa? Yaani shida nikikwambiaga vitu vya maana unaonaga mimi mtu wa ajabu. Haya.
Sikia wewe nenda basi.
Nikikwambiaga vitu vya maana unaonaga mimi mtu wa ajabu. Haya.
Nenda kwa sababu mimi nikienda kwa Mungu kumwambia wewe unahisi kama nenda kwa mbea. Nenda wewe ukamalizie umbea wako.
Sasa wewe shida yako blaza ndio hiyo bwana.
Tajiri kipara.
Ah, bwana.
Unamiliki Mercedes Benz kijijini.
Wewe mimi ndo maana mimi sitaki kukuletaga maneno. Mimi.
Hivyo kweli mtu ana kipara alafu mbea. Eh? Yaani kwa vitu ukijiuliza tu kwa haraka haraka. Mtu mwenye kipara atakiwa awe mbea, mwenye kipara atakiwa awe na pesa zake. Sasa anaendesha gari amekaa hivi. Mtu kakaa anafanya umbea kijijini. Acha kutafuta hela mjini huko akakaa kijijini. Kipara huyo! Mbea mjinga.
Kwa nini sasa huko mjini unaenda kufanya kazi gani?
Natamani kufanya
Ni kazi kama zipi? Labda kule ukafanya kazi gani?
kapika chapati kanda kanda.
Mambo.
Haya, poa shughuli yangu, karibu. Karibu.
Vipi?
Poa.
Bora hata nimekuta shoga yangu. Maana
Wewe tena kuna nini?
ubuyu umenikaa hapa. Wewe acha tu.
Niambie nakusikiliza.
Yule nimekwambia mpenzi wangu. Sasa hivi ni muda wangu sasa kurudiana naye. Si ameachana na kile kimpenzi chake.
Wewe ulisema umpendi wewe.
Ameachana naye kile kidada kile chembamba kinakaa huko bondeni.
Unamzungumzia mdada gani huyo?
Sikile chembamba nilichokwambia kinakaa huko chini. Kirefu hivi cheusi, kinapenda kuvaa sana shungi.
Kwa hiyo unamzungumzia hapo nani wameachana? Hebu nifafanulie vizuri bwana, sikuelewi.
Si Eva na Mudi wameachana. Sasa unachoshangaa unashangaa nini?
Shoga yangu kamdomo wako, shoga yangu.
Unaye vipi?
Kamdomo wako.
Kamdomo gani na kwani siongee?
So usiongee.
Ha?
Wewe hujui huyo ulokuwa muongelea huyo alotoka hapa, huyo ndo Eva.
Makubwa kwa ndo shoga yako. Ndo basi tena mwenye kashaachika anajipi hapo alipo. Mwacha aende mwana kwenda. Mimi sina hata shobo naye. Hi? Kwa hiyo nafikiri wewe utashindwa kuongea naye yule kwa sababu yangu mimi au kwa sababu mdomo wangu mimi?
Mna sengine punguzaga mdomo.
Ah, umbea ndo kazi yangu shoga, sitaki kuacha. Ile umekula kwako.
Kasiku ukija kusutwa mimi simo. Na kuangalia tu.
Na kuona nikana. Ah, nawe umezidi.
Nakwambia tu, huo ndo ukweli. Hivyo tu. Hem, tuende kwanza huku tukae. Tukazunguke zunguke.
Eva! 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 Yaani hata sielewi mtoto kaenda wapi. Ngoja tukamtafuta. Yaani wewe mbona hata nimekukuta? Ulikuwa wapi muda wote mimi nakutafuta, yaani muda wote nakutafuta. Ulikuwa wapi? Eh? Unajifanya unajilizaliza. Naomba ufanye uongoze kwa huyo malaya wako. Twende haraka.
Lakini dada mimi nataka kwenda kwa Mungu.
Ah, sitaki cha twende. Fanya haraka, ongoze njia. Twende. Chapu.
Wewe bora hata nimekukuta mshenzi wa tabia wewe. Si nilikukataza kuwa na Eva?
Mbona mimi sikuelewi unachosema?
Uelewe tena ukae kimya. Nilikwambia sitaki mazoea na mdogo wangu.
Dada achana naye bwana, twende nyumbani.
We tena ukome. Si umenielewa? Narudi kwako. Naomba umtoe mala yako humo ndani.
Alikuwepo humo ndani nani?
We tena naomba nipishe.
Mary. Mary.
Safarataya tete tete ha ha tedea ate de dugaya de manakaya berembe mirembe nabai te daya de te da mirembe kanene hadaraya de bere de eva de mu de bai de le darada de ba.
Sasa kama yule ndo Mary hapo makaje kaja. Kwa sababu Mary naye mjua mimi ana roho mbaya yule dada. Sana kama ndo yeye inakuwaje? Lakini inabidi nirudi kwenye uhalisia wangu. Basi hivyo kama ndugu yake Mu bado yupo, haitakiwi kukutana na Eva. Yaani haitakiwi kabisa. Na mtoto wa mzee Juma huyo inabidi niwahi kumtafuta, sababu mambo hayajawa magumu.
Dada, hem subiri kwanza. Kuna kitu mimi nataka kujua. Hivi ni kwa nini ulimuona yule mkaka pale vile kwa kina Mu ulishtuka vile? Kwani kuna nini inaendelea?
Ah, hamna kitu tu mdogo wangu.
Lakini dada, mimi nataka kujua, si uniambie tu.
Si nimekwambia hamna kitu chochote? Kwani hutaki kunielewa? Au nataka nikwambie nini mimi?
Nakuuliza tu.
Kaa kimya. Naomba nipishe.
Niliumba kwanza mimi kwa ubavu kafata wewe, ukanichota akili nikamuasi Mungu nkufate wewe. Uamini usiamini, mimi kila nachofanya sababu ni wewe. Haitoshi posho ya mwili